Ningetaka kukusalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametukirimia hii nafasi tuweze kuwa na somo la msingi kuhusiana na ujumbe wa wakati wa mwisho, ujumbe ambao Mwenyezi Mungu alituma kupitia nabii wake Eliya. Lakini awali ya mambo yote ni kuomba na kisha tuweze kuangalia maandiko, tuweze kuendelea kwa neema ya Mungu. Na tuombe. Asante sana Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, imekupendeza tena tuweze kuwa na nafasi hii, Mungu wetu, wa kuangazia neno lako, na hili neno Bwana kulihutubu liweze kusaidia wana na binti za Mungu, liweze kuita kondoo wako kila mahali alipo, kwa sababu hakuna kondoo hata mmoja atapotea, kwa sababu nia yako ni kumkirimia kila kondoo uzima wa milele. Basi hebu na hili neno Bwana liweze kuwa msaada kwa kila mtoto wako kila mahali, likaweze kumwamsha na kumuinua na kumfanya afanye uamuzi unaofaa. Na baada ya mambo yote, sifa na utukufu ni kwako. Ninaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, amina. Andiko langu la kwanza ni Mathayo 10 na mstari wa 28. Andiko langu la kwanza Mathayo 10 na mstari wa 28. Ningetaka nisome andiko hilo ikiwa ni andiko la utangulizi, kwa sababu baadaye nitasoma maandiko mengine mawili matatu tunapoendelea. Mwanzo, kwanza kabisa tusome Mathayo 10 mstari wa 28. Biblia inasema hivi: msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho, afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Na kutokana na hilo andiko ambalo nimesoma, ningetaka kuongea juu ya ukweli kuhusu nafsi, ukweli kuhusu nafsi ama ukweli kuhusu yule mtu wa ndani, kwa sababu huyo mtu wa ndani ndiye ninaita nafsi hapa na Biblia inaita nafsi. Na Kiingereza hapo mahali inasema roho, mtu ambaye anaua mwili lakini hawezi kuua roho. Kiingereza pale kinasema soul, na soul tafsiri yake ya kweli ni nafsi. Ingawa haya maneno mawili nafsi na roho huwa yanachanganywa wakati mwingine, yanabadilishana wakati mwingine, lakini kwa kweli hapa ninaongea juu ya nafsi, ile sehemu ya ndani sana ya mwanadamu. Wakati Mungu alimuumba Adam katika shamba la Eden, alikuwa ni mtu roho kwanza. Ukisoma Mwanzo 1 mstari wa 27 na 28, alikuwa ni mtu roho, hana mwili wa nyama na damu wakati huo. Akaumbwa kwa sura ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo aliumbwa mtu roho, kwa sababu Yesu Kristo akiongea na mwanamke Msamaria alisema ya kwamba Mungu ni roho na wale wanamwabudu yafaa wamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo alikuwa ni mtu roho. Baadaye katika Mwanzo 2 mlango wa 2 na mstari wa 7, Mwenyezi Mungu akaona hakuna mtu wa kulima ardhi, na sasa Mwenyezi Mungu akapendezwa yule mtu roho, yule Adam wa kwanza pale, yule roho, Mwenyezi Mungu akapendezwa kumfanyia mwili wa mavumbi ya ardhi ili Adam aweze kuhusiana na ardhi hii na dunia hii ambayo ni ardhi na maumbile ya hapa duniani. Kwa hivyo unaona katika Mwanzo 2 na mstari wa 7 akamfanya mwanadamu kutokana na mavumbi ya ardhi. Si kwamba ni watu wawili tofauti, ni yule mtu roho, yule Adam ambaye alikuwa ni kiumbe cha roho, kiroho, akavikwa mwili wa nyama na damu, mwili wa mavumbi ya ardhi, ili aweze kuhusiana na maumbile haya. Kwa hivyo akaanza kuishi sasa akiwa katika ule mwili, na ni katika huo mwili ambapo alikuja akaanguka baadaye. Na hiyo ndio sababu naye Mungu ililazimu ashuke katika mwili wa Yesu Kristo ili aweze kuondoa dhambi ya asili, aweze kuleta ukombozi. Mwanadamu alianguka alipoingia katika mwili, si wakati alikuwa mtu roho. Na hiyo ndio sababu ilibidi Mungu ambaye ni roho naye aingie katika mwili aweze kuwa mkombozi anayefaa wa jamaa ya binadamu. Hilo ni jambo la kwanza. Paulo anasema pia katika Wakorintho wa pili Na mlango wa 4 ya kwamba kuna mtu wa nje na kuna mtu wa ndani, na leo hii ninaangazia yule mtu wa ndani. Wakorintho wa pili na mlango wa 4 na mstari wa 16 inaongea juu ya mtu wa nje na mtu wa ndani. Inasema hivi, Biblia inasema, kwa hiyo hatulegei hali ijapokuwa utu wetu wa nje, hapo unaona kuna utu wa nje, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Nadhani unaona ya kwamba kuna utu wa nje, na hiyo inamaanisha mwili huu, lakini kuna utu wa ndani, na ni ile nafsi ambayo iliumbwa katika sura ya Mwenyezi Mungu. Hiyo inazidi kufanywa hai kila wakati ikifanana na yule ambaye aliumba nafsi hiyo, kwa sababu hiyo ndiyo mwanzo iliumbwa katika sura ya Mwenyezi Mungu kabla ya mwanadamu kuvikwa mwili. Niseme pia katika Wathesalonike wa kwanza na mlango wa 5 na mstari wa 23, Biblia inaonyesha mwanadamu hapa akiwa na sehemu tatu. Wathesalonike wa kwanza na mlango wa 5 nitasoma pia. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 23, sikia vile maandiko yanasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Hapo imetaja nafsi na roho na mwili. Hebu niseme ya kwamba mwanadamu ana hizo sehemu tatu, na sehemu ya kwanza ni huu mwili ambao unaonekana na kila mtu. Hiyo ni sehemu ya kwanza, na ndiyo hii sehemu inaitwa mtu wa nje, utu wa nje. Na baada ya kutoka katika mwili ukianza kuingia ndani katika maisha ya mwanadamu, kile ambacho utapata baadaye baada ya kutoka katika mwili ni hiyo roho ya binadamu, na hiyo roho ni eneo la mawazo ya mwanadamu, ni eneo la mawazo ya mwanadamu. Na baada ya kutoka katika hilo eneo la mawazo la mwanadamu, kile ambacho utapata mle ndani kabisa ni nafsi ya mwanadamu, na hiyo ndiyo imeumbwa katika sura ya Mwenyezi Mungu. Ni kiumbe pia cha kiroho hiyo nafsi, na hiyo iko katika sura ya Mwenyezi Mungu. Lakini baina ya nafsi hiyo na mwili kuna roho ya kibinadamu, na hiyo roho ni eneo la mawazo ya mwanadamu. Kwa hivyo ningetaka uone wakati kwa mfano Musa aliambiwa na Mungu atengeneze maskani. Mwenyezi Mungu kwanza akafungua kule mbinguni, Musa akaona maskani ya Mungu kule mbinguni, na kisha akaambiwa atengeneze mfano wake hapa duniani. Alitengeneza hayo maskani kukiwa na sehemu mbili za ndani na sehemu moja iko nje, na wana wa Israeli wakiwa nje ya yale maskani, nje ya ua wa yale maskani. Ukija kwenye maskani yenyewe, kabla ya kuingia pazia ya kwanza, kulikuwa na sehemu ambayo ilikuwa na madhabahu ya shaba, mahali walikuwa wanaleta sadaka na kuua sadaka za wanyama. Na baadaye kulikuwa na mahali pa kuoshea mikono hapo basin, kabla na baada ya kutoa sadaka kwa wale makuhani. Na baada ya hiyo basin, ukifungua pazia ya kwanza, unaingia mahali panaitwa patakatifu, mahali ambapo palikuwa na meza ya kuwekelewa mikate, na kulikuwa na kinara cha taa cha dhahabu ambacho kilikuwa kinawaka, na kulikuwa na madhabahu mengine pale, lakini yale yalikuwa ni madhabahu ya kuchomea uvumba. Uvumba yalikuwa ni majani ambayo yalikuwa yananukia vizuri sana. Ukichukua hiyo pazia ya pili uingie mahali patakatifu sana, hapo ndipo Mungu alikuwa akiwa utukufu wa Shekina, na hapo ndipo palikuwa na sanduku la agano na ile kopo ya mana ya dhahabu, na hapo ndipo Mungu alikuwa anaishi uwepo wake, mahali ambapo hata makuhani wa kawaida hawangeingia ila kuhani mkuu na hiyo ni mara moja kwa mwaka kwa ajili ya upatanisho, kuipatanisha Israeli kama taifa na nafsi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ile sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa na madhabahu ya shaba ya kuua miili ya wanyama inaambatana na mwili wako, kwa sababu sisi ndiyo maskani ya Mungu aliye hai. Maandiko yanasema usiharibu mwili, maana mwili ni maskani ya Mungu aliye hai.
Hiyo sehemu inaambatana na mwili. Ukichukua sehemu ya pazia uingie sehemu takatifu iliyo na kinara cha taa na meza ya mikate, hiyo inaambatana na roho ya binadamu. Lakini bado uwepo wa Mungu hauko hapo, vile ambavyo hauko pale katika sehemu ya kwanza. Lakini ukiingia ile sehemu ya pili pale, pazia ya pili, uinue pazia ya pili uingie pale, hapo ndipo Mungu alipo, na hiyo inaambatana na nafsi ya mwanadamu, ikimaanisha kwamba wakati mwanadamu anajazwa na Roho Mtakatifu, na unajua Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, ni Kristo ndani ya mwaminio, anakuja kupita huu mwili, na hivyo ndivyo alifanya siku ya Pentecost. Anapita roho ya mwanadamu na anaingia katika nafsi, kwa sababu hayo ndiyo makao makuu ya Mwenyezi Mungu katika maisha ya mwaminio binafsi. Nafsi yako ndiyo makao ya Mwenyezi Mungu, na hapo ndipo Roho Mtakatifu anatakiwa kuingia akuhuishi ama akufanya hai katika hiyo nafsi, na adumu hapo akiwa uzima wako, akiwa kiongozi wa maisha yako. Lakini mara nyingi Roho Mtakatifu anaweza kuangukia watu katika mwili, wacheze katika roho, waimbe katika roho na hata wafasiri, lakini hawajatiwa muhuri na Roho Mtakatifu, kwa sababu hiyo ni mvua tu inamwagika juu ya watu, mvua ya kiroho, lakini kuna kule kutiwa muhuri na Roho Mtakatifu, na hiyo ni baada ya kuamini ukweli. Mtu akisha kuamini ukweli, maandiko yanaonyesha kwamba anatiwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Ukisoma Efeso mlango wa kwanza na mstari wa 12 mpaka 14 utaona jambo hilo. Kwa hivyo nafsi ndiyo sehemu ya ndani sana ya mwanadamu, na hapo ndipo Mwenyezi Mungu anaishi katika maisha ya mwanadamu. Mwili, Mungu haishi katika mwili na haishi katika roho, anaishi katika nafsi wakati anakujaza na roho. Lakini mwili na hiyo roho ya binadamu zinatumika kama njia ambayo inafanya ile nafsi kufikiwa na neno la Mungu kwanza. Nafsi hiyo inaamka, inaamini neno hilo, na mwaminiwa anatii neno hilo, anabatizwa kwa jina la Yesu Kristo ili sasa ajazwe na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mwili unatumika tu kama njia, na nafsi na roho ya mwanadamu inatumika vile vile kama njia ya kufanya nafsi ifikiwe na neno la Mungu na ifikiwe na uzima na hatimaye ijazwe na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo nafsi ya mwanadamu ni jambo la muhimu sana kuliko vile ambavyo watu wanafikiria. Na nafsi hiyo ndiyo inafaa itawale mwili na itawale roho ya binadamu. Na hiyo ndio sababu Warumi inasema ya kwamba wale wote wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio watoto wa Mungu. Wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu, huyo ambaye amechukua maskani katika nafsi, hawaongozwi na mwili. Kwa hivyo wana wa Mungu wanaongozwa na Roho Mtakatifu kutoka ndani ya nafsi zao, hawaongozwi na mwili. Roho Mtakatifu akiingia katika hiyo nafsi, nafsi hiyo ndiyo inatawala roho ya binadamu na inatawala mwili, kwa sababu mwaminio halisi anatawaliwa kutoka ndani. Na hiyo ndio sababu maandiko yanasema katika Warumi, wale ambao wanaenenda kwa roho hawatawaliwi na nia ya mwili, wanatawaliwa na Roho Mtakatifu. Roho huyu anafanya mpaka huu mwili kuweza kutii neno la Mungu, kwa sababu uzima wa Kristo unaishi mle ndani. Wameshatiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Na kisha wakati wa kufa, wakati mwanadamu anafikia kufa, nafsi inaachana na mwili, na hayo ndiyo yanaitwa mauti ya kwanza, mahali ambapo maandiko yanasema msiogope wale ambao wanaua mwili, lakini hawawezi kuua ile roho ama ile nafsi. Tulisoma hivyo tukianza pale katika Mathayo. Wakati mtu anakufa, nafsi yake inatoka, inaendelea kuishi katika ulimwengu wa roho, na huyo mtu anaufahamu na ana kumbukumbu pia ya yale mambo ya hapa duniani, lakini roho yake inasambaratika na mwili unazikwa ama unachomwa, nafsi inaendelea kuishi katika sehemu nyingine. Ningelitaka tusome ili kuweza kuunga jambo hilo mkono kimaandiko katika kitabu cha Ufunuo 6 na mstari wa 9 mpaka 11, mahali mwanakondoo anafungua mihuri saba. Na nikwambia kwamba katika majira haya tunaishi, mihuri saba imefunuliwa, siri ya Mungu ya ukombozi imefunuliwa, na kanisa lake limepokezwa jambo hili.
Ujumbe unapitia Eliya nabii ambaye pia ni mjumbe wa saba katika zile nyota saba mkononi mwa Yesu Kristo. Sasa tunataka tuone nafsi ambazo ziko ng'ambo ile nyingine, haziko duniani na hazina mili. Ni watu ambao wakati mmoja waliishi duniani na hawaishi tena duniani na mwili, lakini wangali wanaufahamu na wana kumbukumbu ya yale walitendewa wakati wakiwa duniani. Nasema hivi, Ufunuo 6 mstari wa 9 mpaka wa 11. Na alipofungua muhuri wa tano, huyo ni mwanakondoo, nikaona chini ya madhabahu. Kwa hivyo kule mbinguni kuna madhabahu, roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Kwa hivyo hapa hakuna mili, ni nafsi zimeonekana, maana Kiingereza inasema souls. Nafsi zimeonekana, hapa inasema roho, ni viumbe ambavyo havina mwili chini ya madhabahu. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Hawa watu saa hiyo wakati muhuri unafunguliwa wanapatikana kule mbinguni chini ya madhabahu ya Mungu, lakini wakati mmoja waliishi duniani na waliuawa kwa sababu ya neno la Mungu. Inamaanisha sasa ni nafsi ambazo hazina mwili, ni nafsi ambazo hazina mwili wa duniani na wako ng'ambo ile nyingine, na wangali wana kumbukumbu ya yale yalifanyika duniani na wanaufahamu kuonesha mauti haikuwabadilisha, ilibadilisha tu makao yao kutoka duniani hata mbinguni. Kwa hivyo nafsi haiangamizwi na mauti ya kwanza. Ndio sababu tukasoma andiko Mathayo 10 mstari wa 28 ikisema ya kwamba msiogope wale wanaua mwili, lakini hawawezi kuua nafsi, hawawezi kuua yule mtu wa ndani. Mwenye dhambi pia akifa, nafsi yake haijaangamia, inaenda kuzimu, na ikienda kuzimu anangoja siku ya hukumu, anaenda katika kizuizi mahali kama jela, akingoja siku ya hukumu aweze kutoka huko siku moja ili aweze kuhukumiwa. Kwa mfano ukisoma katika Luka 16, na hapo hatutasoma kwa sababu hatuna wasaa, unaweza kuona suala la yule tajiri na Lazaro. Walipokufa kila mtu alienda mahali alifaa kwenda. Lazaro akaenda paradiso, akaenda katika kifua cha Ibrahimu, na yule tajiri akaenda kuzimu. Na japo walikuwa wanaonana ng'ambo hii na ng'ambo ile, palikuwa na bonde la utengano hivi kwamba hakuna mtu angetoka upande mmoja na kwenda upande mwingine. Na huyu mtu akiwa jehanamu pia alikuwa na kumbukumbu, anakumbuka na ndugu watano waliosalia katika ulimwengu, na alikuwa anatamani kama Lazaro anaweza kwenda kuwaonya wasije mahali aliko. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa na kumbukumbu ya maisha ya duniani. Kwa hivyo hizo ni nafsi mbili tofauti. Nafsi ya mwenye haki inaenda tunaona hapo Lazaro alienda katika kifua cha Ibrahimu, na huyu mwenye dhambi naye akaingia kuzimu. Tunaona jambo hilo, na ningetaka kujua ya kwamba wakati Mkristo anakufa, mtu mwenye haki anaenda chini ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu akisubiri siku moja mwili wake uweze kufufuliwa, arudi hapa, yeye ambaye ni nafsi arudi hapa duniani, achukue mwili ambao umetukuzwa, mwili ambao hauwezi kupatikana na mauti tena, vile Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 51 ya kwamba miili yetu itatukuzwa isiwe ni miili ya kupatikana na mauti tena. Mwenye dhambi naye anaenda kuzimu, na akienda kuzimu ni kizuizi, mahali anakaa mpaka wakati Mungu ataleta hukumu ya kiti cheupe, ili huyu mtu afufuliwe, hiyo nafsi itoke kuzimu ichukue ule mwili ambao ilikuwa inaishi ndani yake wakati akiwa duniani, aweze kusimama mbele ya kiti cha hukumu ili aweze kutupwa katika ziwa la moto kulingana na yale alitenda katika mwili wakati alikuwa katika mwili. Ndiyo maana Yohana 5 na mstari wa 28 na 29 inasema, msistaajabu kwa sababu wale walio katika makaburi watakuja kusikia sauti ya mwana wa Adamu na watafufuliwa, wenye haki wapata uzima Na wale waovu waaibishwe, na hiyo inamaanisha wahukumiwe na kuwekwa katika ziwa la moto. Pia tunaona Bwana Yesu Kristo alipokufa, tutasoma katika Petro wa kwanza mlango wa 3. Bwana Yesu Kristo alipokufa alienda kuzimu, akawashuhudia wale ambao walikataa neno wakati wa uvumilivu wa Mungu zamani za Nuhu. Si kwamba waokoke, lakini wawe na ushuhuda ya kwamba wakati walikataa Nuhu ni Kristo alikataa, kwa sababu yeye ndiye alikuwa ametuma Nuhu wakati ule. Kwa hivyo wale watu wa wakati wa Nuhu, japo waliangamia mili yao katika yale mafuriko, lakini yule mtu wa ndani nafsi zao hazikuangamia. Tunaona walienda kule kuzimu, na ndio sababu unaona Bwana Yesu Kristo alipokufa akaacha mwili wake katika kaburi, akarudi katika hali yake ya uungu, alienda kuzimu kushuhudia wale watu, kwa sababu walikuwa wangali pale, walikuwa wangali hai, lakini katika eneo tofauti, wameshatoka katika dunia, waliacha mili, walikuwa ni nafsi ambazo ziko kule jehanamu ama kule kuzimu. Walikuwa ni nafsi ambazo ziko kule kuzimu. Petro wa kwanza na mlango wa 3, tusome mstari wa 28, wa 18, samahani. Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 18 na 19. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu 8, waliokoka kwa maji. Maandiko yanaonyesha Yesu akienda kushuhudia watu ambao walikataa Injili wakati wa Nuhu, ikimaanisha hao watu japo walikufa mwili, nafsi hazikuangamia, na kwa sababu walikuwa ni wenye dhambi wakaenda kuzimu, na ni kizuizi hicho, ni kifungo mahali watasalia mpaka siku ya ile hukumu kuu ya Mwenyezi Mungu, ambao tunaona pale katika kitabu cha Ufunuo 20. Watafufuliwa na wahukumiwe kulingana na yale matendo walifanya katika mwili na vile ambavyo walikataa ushuhuda wa Nuhu. Na wale wengine wote ambao walikataa ushuhuda wa manabii na mitume na Wakristo watasimama pale, ndio makusudi waweze kuhukumiwa na kuwekwa katika ziwa la moto. Wakiwekwa katika ziwa la moto, hayo sasa ndiyo yale mauti ya pili, mahali ambapo Mungu alisema ni yeye peke yake awezaye kuangamiza nafsi na angamize mwili. Mwanadamu yeyote akiua mwingine huku duniani ameua tu mwili wake, maskani yake, mwili wa nje, lakini hajaua yule mtu wa ndani, na hakuna mtu ana uwezo wa kuua ama kuangamiza yule mtu wa ndani. Maskani haya yakiharibiwa, inamaanisha mwili, yule mtu wa ndani anasonga, anaenda katika ulimwengu wa roho, lakini angali anaishi, hajaangamia. Ukweli ni huo. Lakini wenye dhambi wataangamizwa na Mwenyezi Mungu, mwili na roho, katika ziwa la moto. Mwili huu wakati unakufa, hasa wakati tuseme Mkristo amekufa, tutasoma andiko la mwisho hapa katika kitabu cha pili cha Wakorintho, Wakorintho wa pili na mlango wa 5. Paulo anasema ya kwamba maskani haya yakiharibiwa, tuna maskani mengine ambayo hayakutengenezwa kwa mikono ya binadamu, wala si wazazi walizaa huu mwili mwingine ambao Mkristo anaingia ndani yake akisha kutoka katika mwili huu. Ningetaka tusome Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Inasema hivi: kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, anaongea juu ya mwili, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii, namaanisha mwili huu, twaugua tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Unaona, huwezi kuvikwa nyumba ya kawaida ya mawe na mbao. Kama ni kitu ambacho unavikwa, Inamaanisha ni mwili unavikwa, nafsi yako isipatikane ikiwa tupu ng'ambo ile nyingine. Mstari wa 3, ikiwa tukiisha kuvikwa hatutaonekana tu uchi, kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua tukilemewa, si kwamba tunataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Mkristo ama tuseme mwenye haki anapokufa, nafsi yake inatoka, mwili unazikwa, mawazo ya binadamu, roho ya binadamu inasambaratika, lakini yule mtu wa ndani, nafsi inasonga, inaenda katika ulimwengu wa roho, na anaenda anaingia katika mwili mwingine, mwili wa kiroho ambao haukuzaliwa na wazazi, haukutengenezwa na mwanadamu, ni Mungu alitengeneza. Mkristo anaenda anaingia pale ndani. Kwa hivyo huyo Mkristo ukimwona ng'ambo ile nyingine, atapatikana akiwa katika mwili wa kiroho, akisubiri siku moja mwili wake wa duniani utafufuliwa na utageuzwa, na atashuka tena ajivike mwili huo juu ya ule mwili wa kiroho, ili aweze kuwa katika hali ya utukufu na aweze kunyakuliwa tena kumlaki Bwana Yesu Kristo kule angani. Huo ndio unaitwa mwili wa utukufu. Wakati huu mwili wa duniani utageuzwa siku moja. Ukisoma Mathayo 20:50, wakati Bwana Yesu alipokuwa pale Calvary, maandiko yanaonyesha ya kwamba alipolia kwa sauti kuu, kukawa na tetemeko la ardhi, na kwa sababu hiyo makaburi yakafunguka na mili. Yesu alipofufuka baadaye, mili ikatokea katika yale makaburi na watu wakaanza kuonekana katika Jerusalem, watu ambao wamefufuka, na hao ni watakatifu wa Agano la Kale ambao walikufa chini ya sadaka za wanyama, wakitazamia kuna siku mwanakondoo wa Mungu atakuja amwage damu ya ukombozi, mambo ya wanyama na sadaka za wanyama yaweze kufika mwisho. Na hawa watu wakati Yesu alitolewa sadaka, kwa sababu yeye ndiye alikuwa matumaini yao, na wao wakafufuka na miili yao ikawa imetukuzwa sasa, wakaonekana Jerusalem na kisha wakatoweka. Ukisoma mahali katika Zaburi, walienda mbinguni pamoja na Yesu. Kwa hivyo nafsi ya mwanadamu haifi. Wakati mtu tunasema mtu amekufa, ni hiyo nafsi mtu wa ndani inaachana na mwili, mwili unazikwa, lakini nafsi inaendelea kuishi katika ulimwengu mwingine na inaishi mahali ambapo inategemea huyu mtu alikuwa ni nani. Kama ni mwenye dhambi inaenda kuzimu, inasubiri hukumu ya mwisho. Kama ni mwenye haki inaenda pa mahali pa kupumzika. Mwenye haki ambaye amezaliwa mara ya pili akienda ng'ambo ile nyingine, nafsi hiyo inaenda inaingia katika mwili mwingine, na huyo mwenye haki anapata pumziko, anasubiri siku moja atarudi hapa aweze kuchukua mwili wake, ili aweze mwili wake uweze kutukuzwa, na ndipo aweze kumlaki Bwana Yesu Kristo kule angani. Na wale ambao watakuwa hai, na tunaishi wakati wa mwisho, kwa hivyo kuna wengine hawataonja mauti. Wale ambao watakuwa hai wakati Bwana Yesu anatokea kule angani kunyakua biharusi wake ama kanisa lake, miili yao itageuzwa na mwili wao wa kiroho utatoka ng'ambo ile nyingine na kuungana na huu mwili wa duniani ambao umegeuzwa, umetukuzwa, na watakuwa sawa na wale ambao wamefufuka na miili iliyotukuzwa, na wote pamoja waweze kunyakuliwa. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 na mstari wa 16 na 17, inasema ya kwamba Bwana mwenyewe atashuka na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na hatutatangulia wale walio hai, hawatatangulia wale waliokufa, maana wale waliokufa ndio watafufuliwa kwanza, na wale waliosalia watageuzwa miili yao, na wote pamoja waweze kunyakuliwa na mawingu wamlaki Bwana Yesu Kristo angani. Na wakimlaki pale wataingia katika karamu ya mwanakondoo ya harusi ambayo imetajwa pale katika kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9. Kwa hivyo kinyume na vile madhehebu kama wale wanaitwa mashahidi wa Yehova wanavyosema ati mwanadamu hana nafsi, yeye ni kama mnyama na akifa anakufa tu kama mnyama. Wanasema hakuna ziwa la moto, ya kwamba ziwa la moto ni wale wenye dhambi wakifa hawatafufuka. Kule kutokufufuka hawa wanasema ya kwamba ndio ziwa la moto, kwa sababu hawaamini mwanadamu ana nafsi, wanaamini ni kama mnyama. Na wakisema hivyo inapingana na hayo maandiko yote tumeongea kuhusu, kwa sababu mnyama hana nafsi, mwanadamu ndiye ana nafsi.
Kuna wengine kama watu wa Adventist ambao wanasema na mtu akisha kufa katika mwili na kuzikwa, pia nafsi yake inalala mauti ndani ya hilo kaburi. Wanasema wakati Yesu alimuita Lazaro, alitoka katika kaburi kwa sababu nafsi pia ilikuwa imelala pale. Na kusema hivyo kwa kweli ni kuonesha hawana ufunuo hata kidogo, kwa sababu najua nafsi ikiwa ni kitu cha kiroho huwezi kuiona. Inamaanisha wakati Yesu aliita nafsi ya Lazaro ikaweza kurudi, ilitoka katika eneo lingine tofauti, haikuonekana ikija kwa sababu ni kitu cha kiroho, na ikaja ikaingia katika ule mwili, ikahuisha ule mwili tena, na Lazaro akaweza kutoka katika kaburi. Si kwamba nafsi ilikuwa imelala mauti ndani ya huo mwili, nafsi ilitoka katika maeneo ya roho na kushuka ndani ya huo mwili. Kwa hivyo nafsi ya mwanadamu haifi, inaendelea kuishi katika maeneo mengine ulimwengu wa roho. Na kile cha muhimu sasa ni kila mtoto wa Mungu akisha kusikia ukweli, aamini ukweli huo na akiri na atubu dhambi zake. Petro akasema hivi, na yeye ndiye alikuwa na funguo za ufalme katika Matendo 2:38, abatizwe huyo mwaminio ambaye ameamini ukweli, abatizwe kwa jina la Yesu Kristo apate ondoleo la dhambi na ajazwe na Roho Mtakatifu. Kujazwa na Roho Mtakatifu, hiyo ni hakika ya kwamba wakati Kristo atakuja kunyakua kanisa lake, wewe ni mmoja wa wale ambao watanyakuliwa, kwa sababu wanawali wenye busara ndio watanyakuliwa, wale walio na mafuta. Na katika maandiko mafuta ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu si kunena kwa lugha, ni sehemu ya nguzo ya moto, ni Kristo mwenyewe akiishi ndani yako, kwa sababu umeamini ukweli. Ndio sababu Matendo 5 na mstari wa 32 nasema Roho Mtakatifu ni kipawa kwa wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu. Hebu na Mwenyezi Mungu akusaidie kufanya uamuzi unaofaa na kumfuata wakati ambapo kungali kuna nafasi ya kuingia katika uzima kabla ya Mungu kufunga mlango kwa watu wa mataifa na kuwarudia wana wa Israeli, kuwaokoa watu 144,000. Lakini hivi sasa anamalizia kazi na watu wa mataifa. Hebu na Mungu aokoe nafsi yako kwa wewe kuamini ukweli. Na tuombe. Asante Baba kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu neno lako ni kweli, na neno lako hili Bwana unalitumia kutafuta kila kondoo mahali aliko, na ukasema ya kwamba kondoo zako wanasikia sauti yako. Ninaomba kila mwana na binti ya Mungu kila mahali akaweza kusikiza neno lako Bwana, ujumbe huu wa wakati wa mwisho ambao umetuma na Eliya nabii, ili aweze kuamshwa kutoka kwa wale ambao ni wafu kiroho, na aweze kukufuata na aweze kuwa ni mrithi wa uzima na aandaliwe kwa sababu ya kunyakuliwa. Asante Baba, ninaomba pia kwa sababu ya mahitaji wale wanaosikiza ama watakaosikiza ujumbe huu Bwana, mahitaji walio nayo uweze kuwakirimia, kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema. Mungu wetu, uguze kila mmoja ambaye anahitaji msaada, msaada wa kiroho ama msaada wa kiasili. Ninaomba ya kwamba uweze kumguza na uweze kumhudumia na uponye wale ambao ni wagonjwa na ambao wanateseka, na wale wamekosa njia uwaoneshe njia, uweze kuleta mwangaza kwa miguu yao. Asante Baba, ninaomba nikiamini kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Na mpaka tukutane wakati mwingine, ombi langu ni kwamba Mwenyezi Mungu aweze kukudumisha. Amani ya Bwana iwe ni fungu lako.